Jina naitwa Washikala Lotengya Benjamin.
Asante wapenzi watazamaji wa TV Bulumba, tunashukuru kwa kupatana tena wakati kama na huu kwenye saa kama na hizi. Pembeni yangu tumekuja na mheshimiwa ambaye tunamheshimu sana, ambaye ana miaka mingi kweli hayuko katika mtaa wetu wa Fizi, na kwa leo tumempata akija akitutembelea. Mheshimiwa, jambo.
Jambo sana mtangazaji.
Ndiyo. Tunashukuru sana kwa kukupata katika mji wetu, sekteri yetu ya Tanganyika. Kweli tumefurahi sana kwa kukupata. Ni takriban miaka 23 huko katika mji huu, na kwa leo umependa sana kutembelea katika village yako Natale, pale ambapo umezaliwa. Jitambulishe kwenye watazamaji wapate kukujua kama na wapate kukufahamu kwa kirefu zaidi. Karibu.
Asante sana, kama nimesema, natanguliza shukurani kwa mtangazaji wa kipindi hiki cha TV Bulumba. Kwa kweli mimi nina furaha sana kufika katika kijiji changu cha asili Mboko. Ni kweli mimi kwa majina naitwa Washikala Lotengya Benjamin. Nimetoka katika kijiji hiki tangu mwaka wa 2000, kawa nimekimbia kutoka katika nchi hii kwa sababu za vita, lakini kwa bahati nzuri nimekwenda kuishi nje ya nchi, nimeishi Marekani, na kwa sasa nimeamua ya kwamba nije kwanza niangalie hali halisi ya mji wangu wa kuzaliwa. Kwa hiyo niko hapa nafurahi, niko kijijini hapa, niko katika familia. Kwa kweli nimefurahi sana kuona ndugu na marafiki. Asante sana.
Najua mmemsikia, na tunaweza kuwa na swali nzuri ambazo tunahitaji kukujua vizuri, kwa maana tumesema tunahitaji kukufahamu vizuri. Takriban miaka 23 auko katika sekta hii na uko katika mji huu. Unaweza kutuambia unaionaje ulipotoka na mpaka wakati huu, unaangalia mtaa huu umeendelea au sekta hii umeionaje?
Nimeanza Makobola mpaka nimefikia Mboko, ndo mwisho kwanza, lakini bado naendelea, nitafika na Lweba na kuendelea. Lakini ninavyouona kuna baadhi ya maendeleo na kuna vipengele vingine ambavyo nimeona kwamba kweli watu wamerudi nyuma sana. Na hiyo inakuwa na sababu nyingi sana, kwa sababu ni wengi kweli wamekwenda kuacha ploti zao na au viwanja vyao, wamekwenda kukimbia, wanaishi makambini na wengine wako mbali. Lakini pia kuna mabadiliko kwa ngambo ya ujenzi, kwa sababu tangu nilipokuwa nikiishi hapa ni kweli kulikuwa nyumba zilikuwa zikiwepo, lakini hakuwa nyumba za kisasa kama ambazo nimekwenda kuziona. Kuna baadhi wa watu ambao wamekwenda kujenga nyumba za kisasa. Hata hoteli niliyofikia ni hoteli nzuri ambayo imekwenda hata kushinda hoteli ambayo nimekwenda kulala pale Uvira. Kwa hiyo hiyo nimekwenda kushukuru kuona kwamba kuna baadhi ya maendeleo, lakini wengine pia wamekwenda kuonyesha kwamba wao wanakuwa na uzembe hata wa kutengeneza mahali pale walipo. Ina maana usafi kidogo umekuwa katika mji wa Mboko kama vile umerudia nyuma sana.
Tunahitaji kujua zaidi malengo gani unayokuja nayo? Malengo gani? Kwa maana sisi kama tunakuona tunajua hakika huwezi kuja kivivi tu. Tunajua hakika unatuletea jambo moja ambalo linaweza kutusaidia kama vile wakaaji. Malengo gani unayo katika mwaka huu katika tarafa hili? Asante.
Safari yangu ina malengo mawili. Lengo la kwanza ni mimi ni mchungaji wa kanisa na nimekuja kwa ajili ya conference ya kanisa yetu ambayo itakuwa pale Baraka. Ni kwamba sisi tumeleta kanisa huku ambayo inaitwa Bible Chapel, na hilo kanisa liko pale Marekani. Sisi ndo watu ambao tulikuwepo pale kulianzisha huku katika nchi ya DRC. Sasa ndo kunakuwa conference ya kwanza ambayo itakwenda kujumuisha na wachungaji kutoka sehemu zote za DRC ambako kuna kanisa hilo. Sasa mimi ndo nitakwenda kusimamia hiyo conference. Hilo ndo lengo langu la kwanza, ni kwa sababu ya kuja kuangalia nini tufanye kimaendeleo kupitia kanisa. Tujue matatizo ya makanisa ikoje, tujue nini wanahitaji, Na nini ambacho kinahitajika kufanyika kwa ajili ya maendeleo ya tarafa letu la Fizi pamoja na sehemu zote ambazo makanisa yetu inakwenda kupatikana. Hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili pia mimi ni tuseme ya kwamba mimi ni muasisi au mwanzilishi wa shirika linaloitwa Forward, Fondation Washikala pour le Développement. Hayo ni mawazo yangu. Lazima niangalie miundombinu ya mahali pote ambapo tumekwenda kununua maplote, ambapo tunatumikisha ofisi, kuangalia mashamba ambayo tunakwenda kulima pale Sebele. Lazima niangalie kuna visima vya samaki ambavyo tumetengeneza fasi nyingine katika tarafa la Fizi, kwa sababu kweli mimi ni mwana maendeleo na nataka maendeleo ya kwetu. Sasa ninakuja kuhakiki ya kwamba kweli kama kazi ipo na tuangalie kama ipo, kama imekwama, imekwamia wapi na nini tukifanye ili tupate kuendelea mbele na watu waone ya kwamba kweli Forward ilianzishwa kwa malengo mazuri na ambayo itakwenda kufaidi jamii yetu. Hayo ndio malengo mawili ambayo nimekwenda kuja nayo.
Asante sana, acha tukushukuru kwanza kwa malengo hayo, kwa maana kama vile wakaaji tunashukuru sana kwa kusema kama malengo haya haiko tu kwa kanisa au kwa shirika la Forward. Tunahitaji kujua mengi kuhusu, kuna mengi ambayo tunahitaji kujua kwako na hatujui kama personnellement wewe kibinafsi kama vile mwananchi wa hapa kwetu katika sekta yetu ya Tanganyika, una malengo gani? Una malengo gani kwa ajili ya sekta hii? Tofauti wa Forward na tofauti wa kanisa ambalo limekuleta hayo malengo mawili. Kama vile mwananchi unaweza kuwa na malengo gani ambayo ikatusaidia hapo mbeleni?
Ni kweli jinsi nimekwenda kuona, kwanza niseme ya kwamba mimi nimesoma siasa katika nchi ya Marekani, lakini nimeona ya kwamba hatuna hata mwanasiasa katika tarafa au sekta yetu ya Tanganyika, kwa sababu lengo la mfanya siasa ni kufanya kile kitu ambacho watu wanaona kwamba hiki hakiwezi kuwezekana, yeye akiwezeshe.
Ndio.
Sasa ninapoona hali ya mabarabara, ninapoona hali ya nchi jinsi ilivyo na uchafu, na hapa kuna viongozi, ninasema labda tuna ukosefu wa watu ambao wana mawazo ya kupanua sekta yetu ionekane ya kwamba kwa kweli ni sekta ambayo inaongozwa na watu ambao wana malengo ya kubadilisha sekta yetu. Kwa hiyo kama vile mwananchi na jinsi nimekwenda kuona, lazima nijifunze na nione ni nini ambacho naweza nikakifanya kwa sababu ya kusaidia sekta yetu kimaendeleo, na hata pia tuseme ya kwamba maendeleo yanakwenda kubeba mambo mengi sana.
Ndio.
Tuangalie namna gani watoto wetu wanaweza wakaishi, masomo, elimu yao. Tuangalie namna gani ng'ambo ya matibabu, sante. Tuangalie miundombinu, barabara na nini. Lazima tukae chini na watu wapate kujua ya kwamba hakuna mtu atakayekuja atengeneze tarafa au sekta yetu ya Tanganyika isipokuwa sisi watoto wenyewe wa Tanganyika. Kwa sababu ile kutegemea tegemea kwamba fulani aje atutengenezee sisi, fulani aje atufanyie sisi, ile inakwenda kuleta watu wanakwenda kuwa walemavu kiakili, tuseme kwamba wamekwenda kudumaa kiakili. Kwa sababu mbele, kabla mimi sijakimbia, ulikuwa unaona hata kama ni tuseme kwamba mfereji unakwenda kupatikana, barabara inakwenda kukatika, watu wenyeji wa pale walikaa wakihamasishwa na viongozi wa serikali, wale wa serikali ndogo ndogo wanawahamasisha, wanatengeneza zile nafasi. Lakini kwa leo utakuta kama ni mfereji, mvua imekwenda kuharibu barabara, hata na mwezi na miezi miwili itapita na watu wapo pale na viongozi wa serikali wako pale, alafu unajiuliza hao watu wanafanya nini? Lazima sasa kuwepo na watu ambao watasimama wawaonyeshe hivyo. Lazima wajadili mambo kama hayo na kuwafundisha na kuona kwamba raia pia ijue ya kwamba hakuna mtu atakayekuja kuendeleza mahali hapa kama sio wao wenyewe, nao wajitolee kwa kufanya vile. Hata nchi ambazo zimeendelea huko ni wananchi ambao wametumika, ni wananchi ambao wanatumika usiku na mchana. Si kwamba eti watakwenda kuona rais anakuja atumike mahali pao, hapana, wao ndio wanastahili kutumika, lakini pia wakiongozwa na viongozi ambao wanakwenda kuongoza. Sasa kama viongozi wana maono ambao ni finyu sana, itakuwa ni vigumu eneo kuendelea, kwa maana wanaostahili kumonita ile maendeleo ni wale viongozi ambao wanakwenda Kutawala eneo zile. Sasa lazima mimi kama mimi ambaye ninajua sehemu kidogo ya maendeleo na ya siasa, lazima na mimi nitoe mchango wangu wa kimawazo, na mahali pale ambapo tutakwenda kupata nafasi ya kusema kwamba tumepata nafasi ya kuboresha kipesa, lazima tutafanya kama vile watoto wa tarafa ile au sekta hii ya Tanganyika.
Mhm. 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 Asante sana kwa maono kama na hayo, na wandugu watazamaji, tunashukuru sana kwa maono ambayo mheshimiwa anayaleta ni mazuri, na acha kama tukwambie kama tunahitaji Mungu apate kuyazidisha zaidi na yapate kushinda hayo unayokuwa nayo, kwa maana ni mengi kweli aliyoyasema, lakini nimetoa neno moja ambayo ni la muhimu sana kusema katika watu ambao wanaweza kutuendelelesha Kongo yetu, haiko watu ambao watakao kuja nje, lakini ametuambia eti sisi wenyewe tunazo nguvu za kusema kesho na kesho kutwa tunaweza kuendeleza mji wetu. Na acha tusiwachoshe na tusimchoshe, kwa maana tumeongea mengi, na acha tukushukuru kwa muda ambao umetupatia. Hatujui kama unaweza kushauria watu nini katika dakika hizi chache ambao tumebaki nazo.
Kwanza mimi ni shukuru sana. Sikuwa na mawazo ya kwamba labda hiki kingefanyika.
Mhm.
Kwanza niwashukuru ninyi vijana wa Tanganyika, vijana ambao mmeona kwamba mufanye hii TV Bulumba.
Mhm.
Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Asante.
Na kwa hiyo tutakuwa pamoja na ninyi, tutawasapoti.
Asante. Asante.
Kwa hali na mali tutakwenda kuwasapoti, kwa maana kitu kama hiki kitafanya Mboko yetu, tarafa, sekta yetu ya Tanganyika ijulikane nini ambacho kinafanyika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua ulimwengu wa sasa mambo yote yanapitika kwenye mitandao.
Ndiyo.
Ili watu, kwa maana hata tu huko tulipo tulikuwa tukijiuliza, tunaona Baraka nini, tunaona Baraka, tunaona nafasi zingine, tunaona Uvira, tunaona nafasi zingine, watu wanakuwa na TV sana online nyingi sana, lakini tunajiuliza Mboko imekuwaje?
Mhm. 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 Ndiyo.
Hakuna watu.
Mhm.
Lakini nimefurahi kwa sababu kwa kweli nimewakuta ya kwamba na nyinyi mmekuwa na mawazo kama hayo.
Mhm.
Kwanza ninasema kwamba kwa kweli nawashukuru na tutawasapoti kwa hali na mali kadiri ya uwezo wetu.
Mhm.
Na pia kwa wananchi ambao wanakwenda kunifuata.
Mhm.
Tena ninarudilia kwamba hakuna mtu atakayekuja huko atusaidie sisi kufanya maendeleo ya nchi yetu kama sio sisi wenyewe.
Mhm.
Lazima tujiweke kwa pamoja. Na wale wote watoto wa Mboko ambao wako nje, ambao watakwenda kunifuata kwa kipindi hiki, wajue ya kwamba Mboko inahitaji maendeleo, inahitaji mageuzi makubwa.
Mhm.
Lazima tuunge wale walioko hapa katika mji huu, tuwaunge mkono pia, tuwasaidie ili na wao, yani nchi yetu na sisi, yani jiji letu lipate kuendelea na lipate kubadilika kama jiji zingine.
Mhm.
Kwa hiyo ninakwenda kuwatolea wito wa kusema kwamba lazima wajue ya kwamba nyumbani ni nyumbani. Hata tunaweza tukaishi miaka 20 Marekani au nje ya Mboko, lakini tujue kwamba Mboko ndo kwetu, Bulumba ndo yetu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo lazima tukumbuke kila siku ya kwamba kwetu ni wapi ni Mboko, kwetu ni wapi ni Bulumba. Watakaoendelesha Mboko ni sisi watoto wa Mboko.
Mhm. Mhm.
Lazima wale walioko nchini na sisi ambao tuko nje tushirikiane sote kwa pamoja ili tupate kufanya mageuzi ya Mboko yetu pamoja na sekta yetu ya Tanganyika.
Asante sana, asante sana, maneno ni mazuri, na kwa muda ambao tulikuwa na tulihitaji kuongea mengi, ila tunaona muda wetu unasonga. Acha tuwashukuru wote wale ambao wanaendelea kutufuata nafasi popote pale. Ni Imani Ebonja Esperance, mnaendelea kutufuata kwenye TV hii ya Bulumba TV. Acha tuseme tukutane tena wakati mwingine kwenye majaliwa. Asante.